Bwana msikilizaji, ni kwa muda mrefu kweli kweli hatujapata kusikilizana. Yaani wewe hujanisikiliza mimi, lakini mimi pia sijapata kukuona shabiki yangu kwenye comment. Sasa hatimaye leo tumepata kukutana. Unanisikia vizuri kabisa mimi Uncle J. Nikwambie tu ya kwamba huu mzigo ni wa Jasmini na hii ni sehemu ya tatu. Ngoja nikukumbushe katika sehemu ya pili pale tulipoishia ni ambapo Jasmini anayekwenda kuanza maisha yake mapya. Lakini sasa ni kweli katika karne hii tuliyopo kuna mtu anaweza kweli akajitoa tu kukusaidia pasipo sababu za msingi. Bwana, kijana Gian anajitoa kwa huyu bidada wa kuitwa Jasmini. Sasa Jasmini tunazijua tabia zake. Ni bidada fulani hivi mcharuko mcharuko, anapenda kujirahisisha, ni mtu ambaye anamakesha kwenye mabaa, anajiuza na vitu kama hivyo. Sasa je, ile tabia yake ataiacha mara baada ya kupata msaada kutoka kwa Gian? Hebu tuone hayo maisha yake mapya mara baada ya kupata huu msaada wa kijana Gian. Unajua hii dunia bwana, vijana wenye moyo kama wa Gian tuko wachache sana. Na katika hao wachache na mimi Uncle J niwepo, kwa sababu mimi bwana ndio kijana pekee ambaye naweza nikamsaidia mtu pasipo hata kuhitaji kitu chochote. Naweza nikamsaidia mtu pasipo hata kunaweza mimi nikamtolea mtu nikamsaidia. Mimi na uwezo wa kumnunulia hata shabiki yangu ndege, maada mtu akiniambia Uncle J wewe ni handsome, una sauti nzuri, unavutia kwenye simulizi zako. Yaani shabiki yangu tu akinisifia, namnunulia gari, anatembelea Range, kama gari ambayo natembelea mimi ni Ferrari. Kwa mambo kama haya mimi na uwezo wa kufanya, kwa sababu ndo kijana mwenye moyo wa kipekee kabisa. Bwana, karibu katika hii sehemu ya tatu. Nye, wakati Gian ananikaribisha pale kwenye ile nyumba mpya, sijui hata niwaambie vipi ili muweze kuelewa, lakini Gian alikuwa anaongea, yani ile mpaka mimi nikawa na feel, nikamsogelea Gian, nikajikuta namkumbatia. Kwa pale tukawa tumekumbatiana. Na baada ya kukumbatiana kwa muda kidogo, Gian akanitoa mikononi mwake. Akaniambia, sasa Jasmini, unatakiwa uweze kuamua ni lini unahamia hapa kwako. Nikamwambia, Ji, ni vile mimi naanza kazi kesho na hapa ofisini naona kama vile ni jirani sana na hapa, maanake nitakuwa natembea tu bosi, ni bora nihamie tu mapema. Mimi niko tayari kuhamia hapa hata kesho, imradi tu nipunguze zile gharama za nauli. Cha muhimu hapa mimi naona tu ni nguo, sihitaji kingine chochote kwa sababu nyumba imekamilika, ina kila kitu. Okay. Kwa cha muhimu ni nguo. Basi twende ukanunue vyakula, ununue vyakula kabisa, uwe navyo ndani. Na mimi na imani Jasmine utakuwa unapika chakula, sina maana yake? Ndiyo Ji, nitakuwa napika. Nyie, mara baada ya kuongea hivyo, basi bwana tukaenda zetu huko Kariakoo. Kwanza nakumbuka alinipea pesa. Hiyo pesa ndo nilienda kujispoil kidogo, kununua, lakini kabla kwenda Kariakoo nilipitia kwanza sokoni. Sokoni nilienda nikanunua mchele, debe, nikanunua unga wa ngano, nikanunua mahindi, nikanunua dagaa. Maana mimi kusema la kweli nilikuwa napenda sana dagaa. Kwa hiyo nikanunua mafuta ya kupikia, maana vyombo vya kupikia pia havikuwepo. Nikanunua baadhi, akaniongezea na hela, nikanunua vile ambavyo vinavyohitajika, vitunguu, sijui nyanya, sijui karoti, sijui hoho, sijui viazi. Akanipeleka kwenye samaki, akaninunulia kila kitu. Kila aina ya samaki ambazo mimi nilikuwa nataka, sausage, yani mazagazaga, yani kama yote, sijui unanielewa eh? Nyeji, yani huyu mkaka nyinyi. Nyi alinunulia mpaka chocolate, sijui biskuti. Jamani nilichoka. Alinunulia mpaka na soda, sijui yani maji, sijui yani kila ambacho mimi nilikuwa nataka na hata nisivyotaka, Ji alikuwa ananunulia. Maana kulikuwa kuna mpaka wale kuku wa supermarket, ndugu yangu, kama hujui basi mpaka kuna wale kuku wa supermarket, akaninunulia. Na baada ya kunilipia kila kitu tukaondoka. Na nakumbuka pia, sijui natamani kuorodheshea vyote lakini siwezi kuvimaliza. Masuala ya nyama sijui, yani vyote vilinunuliwa. Tukarudi pale ambapo alipokuwa amenipangia. Nikapanga vitu vizuri, na yeye muda huo Ji alikuwepo. Nikamwambia Ji, kesho uje ili upate kula chakula. Maanake sasa Ji ashakuwa mshikaji wangu, lakini pia ni bosi pia. Nikamwambia uje, mimi nitapika chakula uje ule, kwa sababu ushakuwa mshikaji wangu lakini pia wewe ni bosi, tuje tuzindue hii nyumba, ama unasemaje? Ji akacheka akasema ni kweli Jasmine. Niambie sasa kesho utapika nini ili niweze kuja. Nikamwambia kuku. Nitapika kuku, nitapika na wali nazi. Wali na kuku, wali wa nazi.
Napenda sana. Kwa hiyo ni kuahidi Jasmine, mimi nitakuja kesho, nitakuwa mgeni wako. Na mimi pale nadhani ofisini pale mnafunga saa 3 usiku. Kwa hiyo mimi nitakuja kabla hata mjafunga pale ofisini. Nikamwambia sawa. Kwa pale mimi nikaendelea kupanga. Huku tunapiga story mimi na G. G alikuwa ananitania sana, alafu anacheka yeye mwenyewe. Basi mara baada ya kupanga kila kitu tukaondoka. Tukaondoka kurudi kwake, na kesho yake mapema sana akaniletea pale na nguo zingine pia. Kwa rasmi mimi nikaanza kazi kwenye biashara za Gian. Lakini pia nikawa naishi kwenye ile nyumba mpya ambayo amenipangia. Yule dada ambaye alikuwa pale yuko kazini alikuwa ni mtu mzima kidogo, na pia alinifundisha vizuri sana kazi, tena kwa upendo sana. Hapo Gian alikuwa anatembelea kuangalia maendeleo yangu mimi, na nilimshukuru sana Mungu, na nikamwona Jini kama vile kashushwa kuja kuniokoa mimi. Nyie, ukapita mwezi, mimi naishi vizuri, nimetulia zangu, bize na kazi. Kazi ilikuwa ni ya kuaminika, kazi ilikuwa ni ya uhalali kabisa, kazi ilikuwa ni ya kuheshimika. Nafanya kazi nikiwa nina furaha. Yaani nilikuwa na maisha, yani sijui niwaambiaje. Na Jumapili nilikuwa sikosi kanisani pia kwenda kusali. Na kila siku kwangu mimi nilikuwa ni lazima nimshukuru Mungu. Nikawa Jasmine mpya, sio yule ambaye nyinyi mnanijua. Nilikuwa Jasmine ambaye navaa vizuri, nina heshima zangu, kama sio yule ambaye alikuwa anajiuza, yule ambaye alikuwa mdangaji mzoefu. Yaani ukija ukiambiwa kwamba eti mimi Jasmine nilikuwa eti ni mdangaji konki hapa mjini, huwezi kuamini. Kwanza utanikuta kanisani na msifu Mungu na kumwabudu, yaani huwezi kuamini kama ni mimi. Kiukweli nilibadilika. Wanaume hapo sasa ndo wakaanza kunifatafata. Wanaume walianza kunifatafata, wale wateja wale wa supermarket wale, wengine walikuwa ni wa kanisani. Kwanza kasema mimi nilikuwa niko supermarket. Kwa wateja walikuwa wakija pale supermarket, wengine walikuwa wananitongoza. Kanisani pia huko huko. Tukimaliza tu ibada vile tunavotoka kanisani, wakaka pia wakawa wanafanyaje? Wanifatafata. Yaani nilikuwa nasumbuliwa, lakini kusema ukweli mimi nilikuwa sina hata habari nao. Sikuwa na mapenzi na mwanaume yoyote kutokana na historia yangu ya maisha jinsi ilivyo. Yaani mimi historia yangu ya maisha na wanaume sitaki hata kusikia. Sikuwahi hata kutamani mahusiano mimi na wanaume. Walichonifanya Mungu pekee ndo anajua. Basi siku zikaenda, miezi miwili nakumbuka ilikatika, na hapo mimi nilikuwa nalipwa na mshahara bado, yani nalipwa malupulupu plus mshahara mwisho wa mwezi, chenchi chenchi zinazobaki za wateja. Unajua wateja wana sifa moja hivi, hasa wanaume. Wakija kununua kitu utasikia baki na chenchi. Baki, anakupa 10,000 ananunua kitu cha 5,000, 5,000 anakuambia baki nayo. Aka nikatae nini? Si amejipendekeza mwenyewe. Zile wanazoniachia achia zile, basi nikawa nanunua vitu, ofa nilikuwa napokea, kusema ukweli na mimi nilikuwa ni mzuri, lakini mimi kusema ukweli nilikuwa nimetulizana tuli. Yule dada nilikuwa nafanya naye kazi pale supermarket alienda kujifungua. Kwa pale supermarket nikabaki mimi mwenyewe. Sasa nilikuwa na sali kusema ukweli ili nisije kuharibu kazi ya watu. Mwisho wa siku nikafukuzwa. Nikifukuzwa mimi na G sitokuwa na pakwenda. Kwa niliongeza umakini kwenye kazi, nikawa nafanya kazi vizuri. Na pale kusema ukweli kulikuwa kuna wadada watatu na mkaka mmoja walikuwa wananisaidia mimi kupanga na kuhudumia wateja. Mmoja wa wadada alikuwa anaitwa Selina. Huyu Selina nilizoeana naye. Siku moja Selina akaniambia, dada Jasmine, inaonyesha bosi amekuzoea sana. Bosi mbona kama anakupenda penda? Nikamwambia, we Selena, hebu hakuna, usizungumze huo upumbavu. Mi bosi yule ni rafiki yangu, tumetoka naye mbali sana. Selina akaniambia, we bosi anaga mazoea na wanawake. Sasa hapa kazini pia hata sisi wenyewe hatujawahi kumuona na mwanamke yoyote. Hatujawahi kumuona na mpenzi ndo kabisa. Lakini hajawahi kutuzoea sisi. Iweje wewe mbona amekuzoea? Mbona kama anakuchangamkia? Mbona kama vile kuna viashiria bosi anakutaka? Mpaka tumeanza unajua si zamani tulikuwa tunajua labda bosi wetu hapandi mtungi, labda bosi wetu asha left group la wanaume. Tulikuwa tunajua bosi wetu hizi mambo asha left, kwa sababu tulikuwa tumuone na mpenzi. Lakini sasa hivi tunamuona bosi kama vile anashobo na wewe. Nikaambia sikili. Kwanza mimi kusikia hivyo kutoka kwa Selina, nikaona kwanza niifiche siri, kwa sababu pale ofisini hakuna mtu anayejua kama mimi nasaidiwa na Gian, nimepangiwa nyumba na kila kitu. Nikaambia sikiliza Selina. Sikiliza Selina. Huyu bosi wetu Gian ana mpenzi wake, tena mbona mzuri. Hapo sasa mimi nikawa natengeneza story ya uongo na kweli. Nikamwambia mimi bosi namjua, bosi ana mpenzi wake. Kwa hiyo nilikuwa naongea hivyo kumfichia siri nani? Gian. Na nilijua kabisa Gian mimi toka niwe naye, na nilishai kumtaka Gian mimi. Nakumbuka siku ile chumbani, jamani wasikilizaji, sio kama naonea. Siku ile chumbani Gian nilimtaka kabisa kimahusiano na nilimshika kabisa, nikawa nataka, lakini kama mtakumbuka vizuri, jogoo hakusimama. Kwa mimi nikaa hapo na eka moyoni kwamba nini, Gian jogoo afanyaje? Hayuko ngangali, mzigo hafanyaje? Haui dede dede.
Kwa nikawa namfichia siri, nikamwambia Selina, bosi ana mke wake, tena mke wake ni mzuri. Selina akaniambia, ah, kumbe si wala hatujai kumuona huyo mke wake. Nikasema yeye ndo anaye na mimi ndo namfahamu vizuri tu, kwa hiyo msimuhisi bosi kama vile ameleft group la wanaume. Selina akasema bora, maana tulipata mashaka, tulikuwa tuna mashaka na uzima wa bosi wetu. Basi hapo kawa ni umbea, mimi na Selina tukawa tunapiga story. Siku zikawa zinaenda, miezi na katika, na nakumbuka ilipita miezi 6. Yaani miezi 6 ikakatika. Mimi hapo niko busy, nimebadilika msikilizaji, yani nimebadilika kabisa. Ni kazini, kanisani, na hata kama nikiwa nyumbani niko na Biblia nasoma, na mara nyingi mno hapo mimi wanaume nilikuwa so siwataki, yani nilikuwa sijui niseme sina dundo nao, sina shobo nao, yani kama vile nilikuwa nimewapotezea. Sasa siku moja bwana Jian akaniambia, Jasmini, mimi kuna mahali nataka tukatembee. Na kipindi hiko yule dada Mary yule wa counter, yule aliyoendaga kujifungua, alikuwa amesharudi kazini. Basi na nakumbuka Jian akaniambia huko tutakakokwenda tutakaa wiki nzima. Na aliniambia kwamba anataka kwenda kupumzika huko. Akasema, Jian, mimi nimejipa likizo, nimechoka sana na kazi. Nikamwambia sawa bosi, hakuna tatizo. Kweli siku ikafika, mimi nikajiandaa. Nikafunga pale nyumba yangu vizuri, na nakumbuka Gian alikuja kunifuata, tukaenda mbuga za wanyama. Mbuga za wanyama wapi? Huko kaskazini, huko Arusha. Jamani, nilienjoy sana. Nilienjoy sana kuangalia mazingira na kutembea kidogo sehemu mpya, maana mimi nilikuwa naijua Dar es Salaam na Mbeya tu kusema ukweli. Yaani tulipoenda huko Arusha huko kaskazini ilikuwa ni full kuenjoy. Yaani tulikuwa tunakula, tunakunywa, tunaenjoy, tunakaa siku mbili mimi na Gian. Kumbuka hapo kila mtu alikuwa na chumba chake. Gian alikuwa na chumba chake na mimi pia nilikuwa na chumba changu. Siku moja tukiwa tumetulia hotelini hapo mbugani hapo, Gian akaniuliza, hivi Jasmini, mpaka leo unajua sijaona ukiwa na mwanaume, kwa mpaka leo hujaniletea tu shemeji? Gian aliponiambia mimi nikacheka, nikamwambia mimi wala mambo ya shemeji yako bado. Kwa hiyo shemeji bado, lakini hata rafiki tu wa kiume jamani, mbona au huwavutii, mbona? Nikamwambia ni nisikilize Gian, mimi hizo pigo sizihitaji, yani sina habari nao kabisa. Jasmine, kweli umebadilika. Nafurahi kuona umebadilika ghafla. Mabadiliko yako mimi sikuyategemea. Wakati Gian anazungumza hivyo, nyie si akanikumbatia. Gian bwana si akanibusu shavuni. Hiyo siku kusema ule ukweli, nilijisikia utofauti kidogo. Tofauti na siku zingine. Kwanza mwili ulipata joto. Tena naweza kusema joto sana baada ile kumbato na lile busu la shavuni. Jamani, nilihisi hisia nzito zilikuwa zinajengeka ndani yangu kwa Jinye. Basi nikajitoa mwilini mwake, tukazunguka zunguka kuangalia pale wanyama katika vigali vyao hivyo vya mbugani, huku tunapiga mapicha na vitu kama hivyo. Usiku ulipofika, tukatulia sehemu, tukala pale, alafu kila mtu akaingia chumbani kwake. Jamani, niombe ukweli, nilipata shida sana kulala. Yaani nilikuwa ninajisikia kufanya Yaani nilikuwa najisikia kudinyana tu, kitu ambacho mimi sijawahi kukihisi hapo before. Maana mimi mara ya mwisho kudinyana na mwanaume ni kipindi hiko niko na Freddy yule sponsor, na ndo nilikuwa nadinyana naye, angalau ndo nilikuwa nina hisia naye. Lakini kwingine hao wanaume wengine nilikuwa nadinyana nao yalikuwa ni maigizo tu, nilikuwa sina hisia nao. Maana hata Eddie mwenyewe nilikuwa naye kwa sababu ya shida zangu tu, nikamzoea, na baada ya muda hata Mr. K pia hivyo hivyo. Ila kusema ule ukweli, Fred nilimpendaga na nilikuwa na hisia naye, japo ndio alikuwa ni mweusi kama buti la jeshi, lakini nilikuwa na hisia naye. Unajua sisi wanawake tuko hivi, unaweza ukalala na mtu kwa sababu ya shida, lakini sio kusema kwamba una hisia naye. Alafu unaweza ukalala na mtu kwa sababu una hisia naye hata kama hana kitu. Fred nilikuwa na hisia naye. Sasa nikawa nawaza, hivi ni nini kinaanza kujisikia kwa Gian? Gian mbona ananiheshimu? Mbona Gian haniwazii ujinga? Mbona hajanitongoza, hajaniambia ananipenda, hazungumzi mambo ya mapenzi? Sasa mimi huyu shetani huyu anatoka wapi? Mbona huyu shetani anajaribu kutaka kunitawala? Kwa hiyo nikasema hapa ngoja nimkemee nani? Nimkemee shetani. Kwa mimi kudinyana, hizi hisia za kudinyana, nikawa nasemaje, namkemea shetani. Wakati Mungu aliweka haya mambo kwa makusudi yake kabisa kwamba binadamu lazima tufanye tuzaliane. Mimi nikawa najifanyaje? Najifanya tena nakemea shetani. Basi tukamaliza kama wiki. Siku zikapita, tukaenjoy, tukarudi zetu Dar es Salaam.
Mimi nikapelekwa kwangu naye akaenda kwake Gian. Siku nakumbuka zikapita, mimi nilishakuwa nina hisia za Gian za kimapenzi. Kusema ukweli, lazima niseme ukweli, nilikuwa nina hisia, yani nikiwa naye hivi Gian kama najihisi kimuhemuhe, kwa sababu hata huko huko kunako kulikuwa kuna, nikikaa hivi nikipiga naye story unaona kisa kuna kuwa kuko unyevu unyemvuliwaji. Japo nilikuwa najua kabisa kwamba Gian ni mwanaume ambaye hasimamishi, ila nilimpenda. Kila nikimuona hivi Gian najiona kabisa nampenda tena sana. Sasa nikawa nawaza sijui nifanye nini nisipomuona mimi Gian, nyie na mmisi kuchanganyikiwa, na mmisi vibaya mno. Yani nampigia mpaka simu bila hata ya sababu za msingi. Nampigia simu yani ili mradi tu nimsikie. Nyie hisia za mapenzi zinatesa. Hey. Usiku nilikuwa nalitaja sana jina lake. Usiku nilikuwa namwaza sana Gian. Nilikuwa naangalia sana picha zake pindi ambapo nakuwa kitandani. Siku zinavyozidi kwenda, mimi nikawa najimaliza kabisa, namzimikia. Yaani mpaka nikimuona hivi najitengeneza. Unajua ile kuna mtu unamuona yule anakuja, unaanza kujitengeneza ili ukae msupa, ukae vizuri, ili akija tu akuone unavutia. Yaani ile kujiremba remba kuhakikisha kabisa makeup imekaa poa. Yaani aone muonekano wangu kwamba huko ni utofauti. Yaani aone, anipende, japo anifikirie kimapenzi. Siku hiyo sasa nilikuwa zangu niko busy kazini. Nikamwona Gian. Gian alikuwa anakuja. Tena alikuwa anakuja na mdada. Alikuwa anakuja naye pale supermarket. Unajua kwanza niliwatizama, alafu moyo wangu uliniuma sana. Yule mdada jamani anajishaua. Anajishaua hatari. Yaani kwanza anajitupa kabisa kwa Gian. Yaani namuona kabisa yani kwamba yule mdada ndo alikuwa anajiweka kwa Gian. Alafu walikuwa wanaongea. Alafu wakiongea yule mdada anacheka cheka tu hata visivyochekesha yani. Kinajigonga gongesha pale kwa Gian. Sasa mimi hapo moyoni nikawa nina fukuto. Japokuwa nakiri kwamba Gian hajawahi kunitongoza, hajawahi kunitamkia ananipenda, lakini mimi nikawa na fukuto limenikaa hapa. Yule mdada akachagua pale vitu supermarket, hapo yuko na G. Yaani nakwambia mdada anajichekesha. Hey. Yaani hata kama akiulizwa tu leo umesikiliza simulizi za Ankojay, utasema hey, sijasikiliza mie, nataka nisikilize jioni. Yaani story haichekeshi lakini kalikuwa kanajichekesha. Kakaja pale kenye kanajishaua, kakaja kakalipia. Kiukweli nilijikuta nimepoteza tu uchangamfu ghafla. Siwezi kujizuia, wivu ulikuwa umenikaba. Kwanza nilinuna na hata sikujificha, yani nilionyesha dhahiri shairi kwamba nilikuwa nimenuna. Na Gian akasogea naye pale kaunta nilipo. Gian akaniambia, Jasmine, huyu hapa ni rafiki yangu nimesoma naye chuo. Nikamwambia okay sawa. Nafurahi kukufahamu. Hapo sana mimi nikajichekesha chekesha kuongea na ukweli. Nikaonyesha ile tabasamu la uongo, maana moyoni nilikuwa nimeumia sana, afu sikupenda hii hali. Kwa pale wakamaliza wenyewe kujichagulia chagulia vitu vyao, wakafanya wakaondoka. Walivyotoka tu Mary akasema, Jasmine, umemwona huyo mdada aliyekuja na bosi? Ni mzuri, ila bosi naye si amoe tu. Mbona bosi anakaa nyuma nyuma jamani, mbona watu watamuhisi vibaya? Mary aliponiambia maneno, unajua kwanza nikamwangalia. Alafu nikamwambia yeye kweli amoe tu, waache waoane. Huyo nikanyanyuka, nikatoka nje. Hapo nimetoka nje nimeenda kuchungulia, nikaenda kuwachungulia nikaona wao wako katika gari. Yule mdada jamani jamani nyie kuna watu wanajua kujichekesha nyie. Anampiga piga hivi Gian, mara Gian sasa Gian akaniona akaangalia huko nilipo. Mimi nikajifanya kama vile naongea na simu. Gian akashuka kwenye ile gari akanifuata. Akaniuliza, Jasmine vipi? Uko poa? Nikamwambia kwani vipi? Jasmine, mbona kama vile hauko sawa Jasmine? Jasmine mimi nakujua ujue, nakuona kabisa uko sawa. Nikamwambia bwana wewe vipi? Si nimekwambia niko poa, kwani wewe vipi? Kwani umekuwa doctor ama umekuwa nani yani? Hapo nilimjibu nikiwa nipo kwenye tempa ya hasira. Ni hata sielewi hizi hasira zilitokea wapi. Ghafla yule dada aliyekuwa kwenye gari yule akawa naye anashuka kwenye gari, akawa anakuja hapa tulipo. Kalivyokuja sasa kaka anajishaua, "Ji, twende bwana tukale, mimi nina njaa, alafu jioni ndo hiyo nina hamu ya kutoka pia na wewe Ji, nina hamu wewe." Ha. Nilimind huyu dada. Nikamwambia Jian, fanya uende, mpenzi wako yeye anakuita. Mkadinyane uko, fanyeni mipango yenu bwana we. Kumisiana kila mtu ajue, yani kwamba nyinyi mmemisiana ndio mwambiane hivi hadharani kila mtu ajue. Nenda bwana wewe, uwe na jioni salama.
Hapo nilipomwambia hivyo Gian, mimi huyo nikaingia zangu ndani. Sijui waliongea nini, lakini wakaondoka. Na hapo mimi ndo nilipozidi kupata hasira. Nikajua labda Gian atakuwa na maamuzi ya kusema labda mtimu yule dada arudi. Wakaondoka wote. Nyie ndo hasira zilizidi. Lakini mimi nikaja mwishoni nikajiuliza, mimi hizi hasira za nini? Kwani G mimi mpenzi wangu? Sio mpenzi wangu. Haya, huyo Gian mwenyewe kwanza hasimamishi mdugudu wake wala uko tu delelelele kama mboga ya mlenda, mboga ya bamia sijui. Lakini mimi mbona moyo unaniuma? Hata ukisawa, hata kama hivyo ndio kwamba nani yake haifanyi kazi, lakini si awe na mimi tu, asiwe na mtu mwingine. Mwenzenu nilijikaza nikashindwa, nikamwambia dada Mary, dada Mary, ngoja mimi kwanza niende nyumbani, kichwa kinafanya kinaniuma, nataka nikapumzike kidogo. Dada Mary akaniambia haya, pole, uendage, hakikisha umekunywa na dawa. Nikamwambia okay sawa dada Mary. Hapo nikabeba pochi yangu huyo, nikaenda mpaka nyumbani. Fika nyumbani mimi hapo kumbuka kichwa kiniumi, nikaanza kuangalia movie. Kila nikiangalia movie haziangaliziki. Kila nikilala usingizi hauji. Nikasema hapa ngoja kwanza nitafute simulizi za Ankojay huko YouTube. Nikaandika Ankojay simulizi pale, nikaanza kusikiliza simulizi ili kutafuta usingizi. Sasa wakati nasikiliza simulizi za Ankojay, wakati natafuta usingizi, mara ghafla Gian akanipigia. Alinikata steam. Kwa sababu simulizi unapoisikiliza ikifika kwenye uondo afu mtu akupigia simu anakata mzuka. Sikupokea ile simu yake. Kwanza nilisonya. Nikasema pote ile pote, nikazima na simu. Ah, nipige mimi simu, mimi wa nini? Mimi wa kazi gani mpaka nipige mimi simu? Mida ya saa 1 ndipo mlango wangu ukawa unagongwa. Nikawaza huyu atakuwa ni nani? Maana mimi sina rafiki, sina shoga wa kuweza kunitembelea. Nikaenda nikafungua. Nilipofungua tu mlango nikakutana na Gian huyu hapa. Gian akaniuliza, tena hapo aliniuliza akiwa yuko very serious. Akaniambia, Jasmine, nataka kujua wewe una matatizo gani leo? Nikamwambia Gian, sina matatizo yoyote. Niko sawa. Okay, uko sawa eh? Lakini Mary kaniambia kwamba unaumwa. Vipi, umeshapata dawa? Nikamwambia nimepata. Vipi lakini umekula? Hapana. Hapo jamani hamwezi kuamini, Gian akaingia jikoni akamenya pale viazi, akaandaa pale samaki, akakaanga, akaleta pale sebuleni. Akaniambia okay, kula. Jamani kwenye kula sikuvunga. Yaani sikuvunga wala nini, maana kwanza njaa ilikuwa inaniuma. Yaani ubao ulikuwa umenitight ile mbaya, nikala hapo lakini nikawa nimenuna balaa, lakini msosi unashuka. Nilikula, nilipomaliza kile chakula chote, japo moyoni nilikuwa nafurahi kwamba Gian nikafanya jikaja na Gian nikaonesha kunijali. Na kubwa haswa ni kwamba jioni ya mipango yao na yule mwanamke, mipango yenyewe ya jioni ndio ilikuwa ndo hii, lakini Gian yupo kwangu. Kwa maana hiyo amecancel ile mipango na yule bidada kaja kwangu. Kwa moyoni kidogo nikawa najisikia amani. Tukakaa pale mimi na Gian tukawa tunaangalia TV. Na hapo alikuwa anaonyesha picha sijui mara sijui anichekesha na vitu hivyo. Sasa wakati anaonyesha pale tunacheka cheka, ghafla simu yake ikaita. Akapokea ile simu yake. Nikasikia pale anasema, Priska, I'm sorry, siwezi kuja, nina mgonjwa. Ah, okay, poa poa. Niliposikia Gian anazungumza hivyo na simu, maana yake ni kwamba inaonyesha ishara amemkata yule bidada. Basi mimi hapo kiroho kikawa kwa tu. Basi akaongea pale mpaka mida ya saa 5 ndo akaondoka. Kesho yake mimi niko na furaha jamani, asikwambie mtu. Kwanza nakumbuka Gian alinipigia simu tukaongea, basi akaja tena na yule dada kuniona eti pale kazini. Yule mdada alikuja. Kwanza yule mdada alikuja kwanza nilimnunia. Hivi ananichukuliaje Gian? Kwa nini aje na huyu mdada? Nikamsalimia tu kwa kisirani, lakini Gian akawa yuko busy na yule mdada. Yaani alikuwa yuko busy mno. Ikapita kama wiki 2. Ni muda mwingi wako naye, yani huyo mdada na huyo Gian wako pamoja. Huyo sijui ndo akuitwa Priska. Yaani akitoka kazini Gian yuko na huyo mdada. Mimi nikawa naumia. Siku moja nikampigia simu Majaliwa. Majaliwa yule houseboy wake yule. Nikamuuliza G kama yupo. Akaniambia madam, kaka G hayupo nyumbani maana alipigiwa simu ametoka. Kumbukeni muda huu ilikuwa ni majira ya saa 5 za usiku. Nikauliza, we, kuna mdada hapa anakujaga kwa G? Ha, hajawahi kuja mdada yoyote. Nikamwambia okay poa, nakuja. Nikaita pale usafiri wa request, nikaenda mpaka kule kwake kwa Jiani.
Nikamkuta huyo Majaliwa, tukapiga pale story mpaka mida ya saa 7. Saa 7 usiku Jian hajatokea. Sasa nikawa nimepaniki sasa. Sasa hapo nikawa sijifichi tena, nikaanza kuongea sasa kwa huyu Majaliwa. Nikamwambia Majaliwa, ina maana kwamba Jian huwa anachelewa kurudi hapa nyumbani. Kwa hii ndo tabia yake jinsi anavyofanyaga, sio maana yake? Mpaka muda huu anafanya nini huko? Hapo msikilizaji, ukiniona ninavyomlalamikia Majaliwa, unaweza ukasema kwamba labda mimi ndo mke wa Jian. Mara bwana nikasikia geti pale. Majaliwa akaenda kufungua, mimi nikakaa tu sebuleni. Nikachungulia hivi dirishani, nikamwona anashuka yeye Gian. Kibaya zaidi alikuwa anashuka na huyo mdada, huyo Priska. Hivi mnajua hasira zilinijaa? Jamani, hasira zilinikaa hapa, wakaingia pale sebleni. Kwanza nikasimama kwa hasira. Nikamwambia Gian, seriously? Wewe ndo unarudi sasa hivi? Hapo Gian akashtuka. Gian aliposhtuka akaniambia, oh Jasmini, nilikuwa kutembea kidogo. Vipi lakini uko poa? Mimi kwanza nikamwangalia yule mdada wa kuitwa Priska, nikampandisha juu nikamshusha. Nikamwambia, dada, asante umemleta, ameshafika salama, unaweza ukarudi kwako. Usiku mwema. He? Yule Priska kama nasi akashangaa. Nikamwambia, wewe unashangaa nini? Nimekwambia usiku mwema, hunisikia ama nini? Uliyemleta tayari kashafika, unaweza kaenda. Ah, no, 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 no. Jasmine, Jasmine, hebu nisikilize Jasmine. Sasa hivi ni usiku. Priska anaondokaje? Kwani amekujaje mpaka unaniuliza anaondokaje? Amekujaje? Lakini mimi si nimekuja naye. Nikasema okay, mrudishe. Mrudishe aende zake. Lakini Jasmine, hivi wewe sitaki kuongea na wewe Jian. Nimekuambia mrudishe huyo mwanamke ulipomtoa, sitaki kumuona humu ndani. Kwani mimi naongea Kiingereza, mbona naongea Kiswahili? Au unataka niongee lugha gani? Unataka niongee Kichina? Nimesema shifu ha, chinku, shoha hu, mtoe. Hapo msikilizaji, naongea machozi yananitoka kama maji. Machozi yananitoka. Yaani nilikuwa nimewehuka. Yaani sijui nilikuwa sijitambui, sijui nilikuwa sielewi. Sasa Jian akaona okay, isiwe shida. Akamwambia yule Priska kwamba twende. Wakatoka pale. Akamrudisha. Na baada ya muda Jian akarudi. Lakini Jian sasa amerudi akawa amepanic. Akaniambia, Jasmine, kwa nini unakuwa hivyo wewe? Wewe una matatizo gani? Yaani Jasmine, mimi unanichukuliaje? Jasmine unanichukuliaje? Nini sasa ambacho umekifanya Jasmine? Yaani kwa nini unanifanyia hivyo? Alafu unafanya it's like kwamba wewe huogopi. Jasmine, unavuka mipaka yako sasa. Sio maana yake? Wewe unataka kunicontrol mimi, wewe ukiwa kama nani? Nakuuliza Jasmine. Hapo muda ananiuliza mimi nakosa hata jibu la kumjibu. Jian akamuita Majaliwa yule houseboy. Yule houseboy akaja pale mbio mbio kiki. Jian akamuuliza yule houseboy, akamwambia Majaliwa, huyu Jasmine leo amekunywa pombe hapa ndani? Ah, hapana kaka. Dada hajanywa kitu, amekunywa juisi tu. Okay, sawa Majaliwa, naomba uende ukalale. Hapo kweli Majaliwa akafanya akaondoka zake. Kwa nikabaki mimi na Gian. Gian akanishika mkono mpaka chumbani kwake, akanipeleka. Nilipofika chumbani kwake, Gian akaniambia, sasa nataka uniambie Jasmine, wewe una nini leo? Nataka majibu. Jasmine, wewe leo una kisirani cha nini? Kwani Jimmy unanionaje kwani? Yaani ukinitazama mimi unanionaje? Kwamba Jian mimi sio mwanamke. Yaani mimi humu ndani kwamba mimi sio mwanamke. Wewe Jian, wewe uoni mimi ninavyokupenda, yaani kwamba mimi najishobokesha najileta kwako, wewe uoni kama mimi nakupenda? Wewe yaani wewe uoni hata kujiongeza kweli uoni?
Jiani, mimi najua una matatizo, haisimami, lakini nimekubali yote, nimekubali tutaishi hivyo hivyo, haisimami, lakini nitasimama. Mimi ili mradi tu tuwe wote. Lakini Jiani, usiwe na mwanamke mwingine. Wewe mimi nakuonesha kila dalili kwamba mimi nakutaka, lakini wewe unanipotezea. Kama mimi nakupenda, mimi niko mimi najiita. Nakupenda. Hivyo unajua unachokisema kweli? Nakuuliza Jasmine, unakijua unachokiongea? Ndiyo, mimi sijanywa pombe. Sijavuta bangi, niko na akili zangu timamu. Mimi nakuonesha wewe unakuwa uko busy tu na midada yako ya mjini. Kila siku mimi nakuangalia tu. Jimmy, nilikuwa malaya mwenzio, lakini nimebadilika kwa sababu yako. Jasmine, naomba unisikilize tena kwa makini sana. Hiko kinywa chako usije ukarudia kutamka maneno kama hayo. Na sihitaji kusikia hilo neno tena kutoka kinywani mwako. Sasa ndo unanitesa. Mimi mbona nimekuambia Jiani, mimi niko tayari kuishi na wewe. Mimi hapa mimi najua wewe haisimami, lakini mimi nakupenda hivyo hivyo. Wewe utapata wapi mwanamke kama mimi? Lakini Jiani utampata wapi? Sasa wakati namlalamikia Jiani hapo nalia msikilizaji, yani nalia serious. Jiani akanisogelea. Jamani. Nye alinipiga busu hilo. Yaani nilijikuta mwili mzima unasisimka. Yaani nilikuwa kama vile sasa nimepigwa na shoti ya umeme. Pale pale nikajikuta nakosa nguvu, lakini yeye Jiani alinishika vizuri. Nye alinipiga busu moja hatari. Mara akaanza kunipiga piga mabusu ya huku, yani mara masikioni, jamani, yani ilikuwa hoi bin taban. Hapo Jiani akanisogeza mpaka kitandani. Kitanda cha 6 kwa 6. Jiani akanitoa pale gauni, naye akatoa pale nguo zake. Jiani akabaki kama alivyozaliwa. Sikuelewa nini anafanya. Nilikuwa najionea mageni tu kusema lo kweli. Raha nilizokuwa nazisikia jamani sio za hii dunia. Mimi wakati ambapo nimefumba macho nasikilizia utamu wa kuandaliwa, huku nawaza kabisa kwamba huyu ngoma haiwezi kuwa mnara, haiwezi kuwa dede dede. Sasa imekuwaje tena? Mbona kama vile ananiendea anataka kunidinya, atanidinya ataweza wakati ndude yake iko hivi lelelele kama mkono wa sweta? Nikajiambia ngoja niangalie nini anachokifanya. Maana sasa huyu anakuelekea, maana alikuwa ameniandaa kila kitu. Yaani kwamba anataka midinyanuano. Jamani, Mungu si athmani. Ile nafumbua macho hivi kwa sababu nilikuwa ile wakati ananiandaa nilikuwa nimefumba macho, ile nakuja kufumbua hivi, Hamad naona kitu hiki hapa. Nikasema hapana, niko ndotoni. Nikafumba macho kwanza, nikafikicha hivi, nikaja nikafumbua tena hivi. Dude dude. Tango tango. Mguu wa mtoto. Sijui mnanielewa? Kwanza mpaka moyo kashtuka. Kwanza nikamsukuma kwanza pembeni, asogee kwanza. We! Hakutoa na kizazi huku. Yeye hapo Gia na akasimama pembeni. Jamani, hapo kwanza hata ile bla ile nilikuwa nishatolewa. Mpaka nikaanza kumwangalia kwanza Giani. Huyu mkaka kabeba nini? Nikamwambia we Gi, wewe ulisema we haisimami. Huo muujiza umetoka wapi? Mbona limefurumushana hivyo? Jiani hapana. Hapo sasa wakati mimi namuuliza, yeye Jiani mnadhani alikuwa anaongea? Hakuongea, ndo kwanza akanisogelea. Akaniambia Jasmine, mimi sijawahi kukuambia kwamba mimi sisimamishi. Ila wewe ndo uliniambia mimi ni hanisi. Lakini mimi nilikubaliana na maneno yako. Na mimi Kwa kinywa changu sijawahi kukuambia kwamba mimi siwezi mtalimbo kufanya wewe umesimama. Sikukwambia kwamba mimi siwezi, na sijawahi mimi kuwa hanisi kwenye maisha yangu. Kwa vipi? Unaitaka ama huitaki? Nyie eti niseme silitaki we? Kwa sababu kwenye mpaka udenda ulikuwa unanitoka jinsi ambavyo nilikuwa nalitamani. Pale nakwambia tuliendelea na show. Jamani, show ilikuwa ni kali, natamani niwasimulie nyie. Hey. YouTube mimi wasijua kanifungia. Nyie sikulaza damu. Sikulaza damu. Hey. Jamani, niliichezea namba 9 vizuri nyie. Nikaja namba 10. Nyavu zilitisika. Nyavu zilitikisika. Kitu ambacho sijawahi kukishuhudia jamani. Jamani nilienjoy. Yaani kama ndo nilikuwa naanza mapenzi. Yaani nilijikuta naweweseka, namwambia miji maneno ya hatari. Jamani nilicheza kifundi mbinu zote. Mbinu za kibiashara, mbinu za kiwife material, mbinu za kidangaji, vyote. Nilimuonesha Jiani. Jiani alipagawa haswa. Mpaka yeye mwenyewe akakiri, oh, Jasmine nakupenda sana. Tokea nilipokuona kwa mara ya kwanza. Hapo sasa ndo akaanza kunitongoza. Tayari tushadinyana. Hivyo ushae kudinyana afu ndo mtu anakutongoza. Haijai kukutokea. Hiyo inaitwa hisia za mapenzi. Yaani mnadinyana kwanza, afu baadaye ndo anakuambia sasa ndo anakutongoza kwamba anakupenda. Na hapo kukataa huwezi. Jiani ndo akaanza kuniambia nakupenda sana tokea mara ya kwanza nilivyokuona. Alinisifia vibaya mno. Baada ya mechi nzito wote tulichoka. Tulipitiwa na usingizi. Asubuhi nikaamshwa na simu. Ilikuwa ni simu ya Dameri wa kazini. Hapo ilikuwa ni saa 4 na nilikuwa sijaonekana kazini. Ikabidi nidanganye kwamba nilipata shida ila nakuja, kwa nikakata ile simu. Jian akasema huendi popote leo. Unashinda na mimi hapa. Maana mimi kazini siendi, kwa hiyo wewe kazini huwezi kwenda. Nyie, mjue nilicheka, nikamuuliza wewe kweli huendi kazini? Kwa nini huendi kazini? Mimi ndo nimeajiri hao wenzako wote. Kwa mimi ni bosi wenu. Nikasema na vipi kuhusu Mary? Avumilie tu. Hajui kama wewe ndo mwenye ile ofisi. Giana aliponiambia nikajikuta nacheka, nikamwambia mimi toka lini ndo niwe mwenye ofisi? Tokea na kupeleka kwa Mary. Mary alishajua kila kitu. We, kwa hiyo Mary ulimwambiaje? Jasmine, mimi nilikupenda toka siku na kuona, na tena nilikupenda kama fala vile. Nikajipa muda na kusubiri ili uamue kubadilika wewe mwenyewe. Na nashukuru japo umechelewa ila umebadilika. Unajuaje kama kweli mimi nimebadilika? Mary alikuwa ni mlinzi wangu na wengineo pia pale ofisini na hata pale unapoishi. Je, ni kweli? Ndio. Nisamee maana niliweka mpaka CCTV camera pale kwako. Na sijaona kibaya kuanzia simu zako na uaminifu wako pia kuhusu yule dada Priska. Yeye ananipenda, lakini mimi nilimtumia tu yule Priska ili nijue kama unanipenda au la. Maana Majaliwa anajua kabisa kwamba mimi nakupenda. Na jana hata ulivyompigia simu nilikuwepo, na ulivyosema unakuja nilitoka nikamfuata huyo dada Priska. Ye Priska alikuwa yuko baa na siku zote alikuwa analalamika alitaka kupajua kwangu. Sasa mimi nikamtumia Priska kuweza kukuangalia wewe utafanya maamuzi gani. Wakati Jian ananiambia maneno nyie, nilimind mjue, nikampiga mpaka kibao. Nikamwambia hivyo ulikuwa unanichezesha sasa. Yaani kama ulikuwa unaniactia, maana ulikuwa unatengeneza movie, si ndio? Ya siku zote tunalala wote. Sawa eh? Mara utoe nguo, mara ukatike. Nilikuwa naumia tena sana tu. Na wala sikuwa anisi. Na hadi nilikuwa natamani pia. Ila wewe ulikuwa hujui tu, nilikuwa najikaza. Umeniita mimi hanisi. Nilikuvumilia tu. Lakini yote kwa yote nilikuwa nakuchunguza kwanza. Haya, baada ya show hebu niambie, Hanisi niko vizuri kitandani au niko vipi? Hebu toka huko bana we. Jasmine, nakupenda vibaya mno. Kwako mimi sijiwezi. Nakupenda sana pia.
Ukisema hukuwahi kufika juu ya mlima, ule kipindi tunadinyana ulisema hujawahi kufika juu ya mlima, si ndio? Ndio. Njoo basi nikupandishe tena, na safari hii utabaki huko huko kileleni mpaka uchanganyikiwe. Ila Gian wewe jamani. Hapo msikilizaji nilibaki na cheka nyie. Tuliliamsha hadi mchana tukawa tuko hoi na njaa pia zikatushika. Mary akapiga tena. Akapokea G. Mary usijali. Huyu bidada niko naye na leo haji kazini. Hapo Mary alipoambia hivyo na Gian, Kameri kakaka anajichekesha tu. Sawa bosi bale. Basi tulipomaliza pale tukaoga tukaenda zetu kula. Yule houseboy Majaliwa alikuwa ameshapika. Nikaona okay nimtanie. Nikasema wewe Majaliwa wewe mtu mbaya sana. Kwa hiyo wewe Majaliwa ulikuwa unaniuza mimi hivi hivi, sio maana yake? Sasa nilipomwambia hivyo Majaliwa, Majaliwa akawa anacheka alafu akasema samahani bwana Shem. Jamani mimi naitwa Shem leo, nyinyi nijisikia raha nyie. Maana kitambo mimi niliitwa hivyo. Hey, na tena nilikuwa naitwa na bodaboda. Na rafiki wa Mr. K ndo alikuwa anataka mimi Shem. Basi hao tukaingia zetu tena chumbani. Nimeshajisahau mie. Niko zangu nasali pale. Kabla ya ndoa nimejikuta nazini. Sasa nasali nini? Usiku Gian akasema tutoke. Nikamwambia bwana mimi nguo. Nguo mie hadi nyumbani. Akasema tupitie alafu zingine leta huku zikae. Nikamwambia okay sawa. Kweli tukaenda kwangu nikavaa gauni langu mwenyewe linawaka hivi. Nilinunua kiatu kirefu, nywele nilikuwa nimesokota rasta kimasai ndogo ndogo, nikaziachia hivi. Alinisifia kwamba nimependeza. Na nakumbuka Gian aliniambia leo tunaenda sehemu rafiki zangu wanapenda kwenda, nikakutambulishe. Yeah. Gian anakwenda kunitambulisha kwa marafiki zake. Mjue kwanza nikajiwazia ukute washawahi kuninunua kipindi hiko mimi najiuza hao marafiki zake. Haya leo hii Gian anakwenda kunitambulisha kwa marafiki zake. Mara pabi ni vundo nakutana na mteja wangu wa zamani ambaye tushaye kudinyana. Haya itakuwaje? Lakini nikasupport ile pote. Mungu nisaidie kwa hao mashemu ambao naenda kutambulishwa, asiwepo hata mmoja ambaye nishawahi kuhusiana naye huko maisha yangu ya nyuma. Hao rafiki zake na Gian tuliwakuta, na kila mtu kwanza alikuwa na mpenzi wake. Gian akanitambulisha pale, na kidogo mimi nilikuwa ni mzuri kuliko wale wadada wote walikuwepo pale. Kwa hiyo mimi nilibaruza kusema ule kweli, wakanisifia pale, nikakaa tukawa tunakunywa pale red wine taratibu. Hapo nimekuwa mstaarabu nyie, na bahati nzuri sikuona mtu ambaye nimesha kudinyana naye huko nyuma katika wale mashemeji zangu wa pale. Basi tukaenjoy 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 tukaenjoy. Mida ya saa 8 usiku hapo tukatawanyika. Mimi nikamwambia Gian twende kwangu ili kesho mimi niwahi kazini. Gian akaniambia haina shida baby. Basi kweli tukaenda kwangu. Kesho yake nilipelekwa ofisini na Gian. Gian akamsalimia pale Mary, na mimi pia nikamsuta pale Mary ya kwamba kumbe alikuwa ananichora tu muda wote kazini pale. Mary akaniambia mimi niliambiwa wewe ni mke mtarajiwa ila hujui bado na nisiseme. Sasa ningefanyaje? Nikamwambia mke mtarajiwa? Mimi mke mtarajiwa Jasmine mimi? Akasema ndio. Na siku ile nilikuchoma roho makusudi kukwambia yule dada ni mzuri. Sio eti kwamba sijui bosi amuoe. Nilikuona ulivyo panic mpaka ukaumwa. Shoga, mapenzi haya jamani. Mapenzi kikohozi halifichiki. Sasa Mary wakati ananiambia hayo mimi nikacheka. Nikamgusa pale kibao kidogo. Akaniambia bwana bosi huyu anakupenda mwenzio. Kwa Jasmine wewe tulia naye, bosi anakuelewa, bosi amekupa. Na ukipendwa na bosi raha. We imagine leo hii kuna bosi hapa anakupenda. Si wenyewe tunatamani nyota kama hiyo ndugu yangu. Kupendwa na bosi raha, hebu tulia hapo. Na pale unapoishi pale haja kupangia, ujue zile ni apartment zake mwenyewe bosi. Pale alimtoa mpangaji, kamrudishia kodi ili wewe ukakae. He? Unajua kwanza nikashangaa nikamwambia wewe Mary, Mary ni kweli au unanitania? Akasema ndio hivyo. Mary, mbona kama wewe upo karibu sana na bosi? Kuna nini? Ah, unaona wivu dada, unaniona wivu hadi mie? Nikamwambia a, hapana. Maana inaonekana sasa kama vile Gian kuna mambo mengi anakuambia kuliko hata mimi. Kwa lazima kwa kuna sababu. Ila sio kusema kwamba labda nina wivu, la hasha. Ila tu nataka kujua inakuwaje, mbona Gian kila kitu anakushirikisha wewe? No, bwana unachotakiwa kujua, mimi yule ni mtoto wa mamangu mkubwa ambaye ni marehemu. Nikasema we. Kwa hiyo Gian ni kakako kabisa kabisa. Hey, ni mdogo wangu, nimempita. Nimempita miaka kama 4 hivi 5.
Yeye mwenyewe ndo atakwambia vizuri, muulize. Sasa Mary aliponiambia hivyo, basi hapo ikawa ndo mwanzo wa mapenzi yangu mimi na Gian, kusema ule kweli. Tukawa kolikoli, yani mimi na Gian ndo mapenzi shata shata. Na si unajua penzi likiwa jipya, ukikohoa tu unaambiwa pole. Sasa siku moja nikamuuliza Gian historia yake. Yeye Gian akasema kwamba yeye ni yatima, wazazi wake walifariki kwa ajali wakiwa wao hao wazazi wake pamoja na dada yake, na walifariki wote. Na kipindi hicho Gian alikuwa yuko kidato cha pili. Na Gian anasema alisoma kwa shida sana, maana alichukuliwa na mamake mdogo, naye huyo mamake mdogo alikuwa anauza pombe na alikuwa na mtoto mmoja tu, ndo huyo Mary. Basi Gian anasema alimaliza kidato cha 4, akafaulu vizuri, akasoma kwa kufanya vibarua na mamake mdogo akampiga tafu. Baadaye akafaulu kwenda mlimani, akasomea huko masuala ya injinia na alipata mkopo 100%. Basi akasoma miaka hiyo 4 akamaliza, na akasota pia mtaani mwaka mmoja anapiga vibarua, hela ndogo ndogo, akaja kupata yani akawa anapata hela ndogo ndogo. Baadaye akaja akapata kazi, akaanza kazi katika kampuni fulani hivi, akafanya kazi, akaja kufanya kazi kwenye Tanload sijui, akafanya huko kazi akiwa na malengo, ndo akaja kupata mtaji, naye akaanzisha pale kampuni yake. Sasa Gian aliponiambia hivyo, mimi nikamuuliza, wewe Gian, kwa maana wewe ukuwa na mpenzi? Nilipomuuliza hilo swali, Gian kwanza akaniambia wapenzi alikuwa nao wengi tu, lakini hao wapenzi walikuwa wanampendea mapenzi, lakini mara baada ya mapenzi wanaenda kwa wanaume wenye pesa. Ndo sijui akaja kumpata huyo mwingine huyo chuo huko, alimpenda, wakawa pamoja muda mwingi na malengo ya baadaye kuja kuoana. Huyo dada bwana alikuwa anasomea psychology. Yeye akawahi kumaliza huyo mdada, maana wao walikuwa wanasoma miaka hiyo 3, wakati yeye Gian anasoma miaka 4. Basi huyo binti akawa mtaani sasa, matumizi na nini na nini, Ji hakuwa anamtimizia yule binti, kwa binti akawa haelewi. Na alipomaliza yeye Gian akaja kusota na mtaani, kazi hakupata. Yule mwanamke akabadilika. Mwanamke unaambiwa akaanza kumdharau Gian kwa matusi na vitu kama hivyo. Alikuwa anamuita mwanaume suruari, mara sijui ni mwanaume anayejivunia tango tu mjini, mara sijui atakuja atadinywa mjini hapa. Kuna matusi kama hayo. Gian anasema alivumilia yote, na hapo mamake mdogo alifariki. Kwa Gian anasema alibaki yeye na Mary, na yeye Mary alikuwa kaolewa na jamaa ambaye ni mlevi kweli kweli. Sasa Gian akawa anasema yeye kwa upande wake alimvumilia mpenzi wake kwa sababu alikuwa anampenda sana, na alikuwa anajua kabisa pesa ndo kigombanishi, na ili wakae sawa lazima Gian azitafute. Na kweli Gian akawa anafanya hivyo akiamini kwamba kuna siku yatafanyaje, yataisha. Akipata hela atafanyaje, mapenzi yatanoga, watapendana. Sasa huyo mpenzi wake akapata kazi. Wakati huo Gian yuko katika hali ya kujitafuta. Huyo mpenzi wake eti akapanga nyumba nzima, akanunua kila kitu cha ndani, tena vyenye thamani. Na hata alipomuuliza huyo mpenzi wake akasema eti ni mkopo kazini, wakati mpenzi wake anafanya kazi ya wakala, tena kibandani, sio benki. Na hapo ndipo Gian akasema kuna siku alienda kumtembelea huyo mpenzi wake, huyo ukoko wake, akakuta mlango uko wazi, ile kuingia akasikia miguno chumbani. Alipoingia akamkuta huyo mpenzi wake yuko kitandani na mtu tena, huyo mtu wenyewe tena walikuwa wanadinyana. So na mtu kwamba amekaa tu chumbani wanapiga story, wanadinyana kabisa, amekuta kitu, sijui alijisahau kufunga mlango. Huyo mbaba ni mtu mzima, unaambiwa, na ana kitambi kikubwa. Gian anasema aliumia ila alijikaza. Akamwambia, we Salma, nini unachokifanya na kwa nini unanisaliti? He? Ghafla bana Salma ndo akaanza kumtukana Gian. Unakujaje kwa watu bila taarifa? Unajua nani kapanga hii nyumba? Unajua nani alinunulia vitu vyote? Unaona mwanamke mzuri mjini, unafikiri anapendezaje? He. Hapo unaambiwa huyo Salma alikuwa anatukana huku bado ameikalia ile kudinyana ile yani. Yaani kwamba unapewa kichambo huku watu wanaikatikia. Yule baba akasema, we kijana ondoka bana, nitakupiga shaba bwana. Hapo Gian eti akawa analalamika tu pale. Yule baba akanyanyua simu akapiga, mara sijui watu wakaja pale wakambeba juu juu Gian wakampiga sana nyie. Na hiyo siku ndo alikuwa anaenda kumwambia Salma kwamba amepata kazi katika kampuni. Lakini ndio siku ambayo alipigwa sana Gian na tena akatupwa nje huko. Kurudi kwake Gian alikuwa amepanga ghetto kipindi hiko chumba kimoja. Na anavyompenda yule Salma hakukoma. Kesho yake tena akampigia Salma ili eti amuombe msamaha. Alijikuta anatukana matusi mazito mazito. Na Salma alimwambia Gian, Ya kwamba ukiendelea kunifatafata wale walikupiga wale watakufanya kitu kibaya, maana husikii, mimi sikutaki maskini wewe. Wakati anaongea na hivyo na kwenye simu na Salma, yule mbaba akachukua ile simu akamtukana pia na G. Wakamkatia na simu juu. Nyie maskini ya Mungu, G alilia sana. Na G anasema alichanganyikiwa, akakosa na ile kazi, lakini baadaye akapata kwingine tena, mshahara ilikuwa ni kama 900,000 hivi. Basi akaanza maisha huku akijiapiza kwamba wanawake hataki tena. Na akasema atakuja kuoa mwanamke wa kawaida ambaye anajua maumivu ya maisha. Nyie, Jane alipokuwa ananisimulia mkasa wake nilimwonea huruma. Nikamwambia sasa Mary kwa upande wake ikawaje? Mary nilitaka nimfungulie biashara yake, lakini mume wake alimpiga na akasema hataki msaada wa ndugu. Kwa ikabidi nimweke pale na namlipa pesa nyingi tu, na mumewe hajui kama pale ni kwangu pia. Jian, pole. Kwa hiyo huna ndugu wewe, huna ndugu mwingine zaidi ya huyo Mary? Yupo bibi, lakini kijijini Mwanza pamoja na wajomba tu. Ila kwa baba ndugu ametawanyika sana, sina mawasiliano nao. Pole Jian. Hapo Gian Nya alinikumbatia akasema, lakini wewe nimekupenda zaidi ya vile nilivyowahi kupenda zamani. Msukuma mimi naomba usiniumize Jasmine. Nikamwambia siwezi kukuumiza, ila tu nina wivu. Usiniache mie kahaba. Nakupenda sana, afu sipendi utamke hilo neno la ukahaba. Nakupenda hivyo hivyo basi na ukahaba wako. Ila sasa hivi ukahaba wako wote naomba ufanyie kwangu tu. Gian aliposema vitu tulicheka kweli kweli. Basi pale nilimpa penzi nzito mpaka akalia nyie. Maisha yakafanya yakaendelea. Siku moja nakumbuka tulitoka tukaenda hoteli kula, tukala, tumemaliza, tukawa tunaongea tu, tukawa tunakunywa. Mara akaja mhudumu akatuletea pale vinywaji vingine. Sisi tulikuwa tunakunywa juisi tu. G akasema, wewe mhudumu, mbona sisi hatujaagiza tena? Kwa nini umetuletea hiki vinywaji? Yule mhudumu akasema kuna mtu kawaagizia. Nani? Ni yule pale ndo amesema niwaletee hapa vinywaji. Sasa ile sisi tunageuka kumwangalia, tunakutana uso kwa uso na li Mr. K. Mr. K mnamkumbuka? Na lenyewe likali linatuangalia. Mara likatuoneshea hivi glass, yani cheers. Mimi nikamwambia yule mdada, yule mhudumu, nikamwambia rudisha haraka hivi vinywaji ulikovitoa. Sasa Gian ambaye ni mpenzi wangu akaniambia, Jasmine, kwani yule mzee unamjua? Nyie, hasa mnafikiri mimi nitasema nini? Kwa aibu nikamwambia ndio, namfahamu yule baba, ni Mr. K, yule mzee niliyekuambia, yule mzee niliconnectiwa na dada Zuu. Sasa hapo niliposema hivyo, Gian huyu mpenzi wangu alikasirika, alimaindi. G kwa hasira akasema, hebu rudisha hiyo. Alafu nenda kamwambia yule mzee alotugea hiyo ofa, mwambie asante, hatuhitaji ofa yake. Sisi tunajiweza na hatujaja hapa kwa ajili ya kupokea ofa ya mtu. G alipomwambia vile yule mhudumu ilibidi aondoke. Na hapo hapo ndipo G huyu mpenzi wangu akaniambia, Jasmine, nakuomba tuondoke ile eneo. Lakini muda huo G alikuwa amekasirika sana. Nikamwambia okay baby, hakuna shida. Kweli G alinishika mkono, tukatoka mpaka nje. Tulipotoka nje, huwezi kuamini, lile response lile li Mr. K likali linatufuata kwa nyuma kumbe. Wakati tunakaribia kwenye gari, Mr. K akaniita. Yaani nyinyi kuna baba wengine hawana aibu. Unajua kuna mtu mwingine una date naye kwenye maisha mpaka unajutia. Basi ndo mimi najutia kweli kutembea na huyu mbaba. Likaniita bwana, we Jasmine, we Jasmine. Mimi hapo nikakausha, sikugeuka. Niko kimya. Akaita tena, Jasmine mimi nakuita unajifanya unisikii. Afu lina sauti mbaya ili lizee. Na hapo kumbukeni tupo kwenye parking. Mr. K akawa anasogea, akasogea, akasogea, akasogea karibu kabisa na yani nilipo mimi na Gian akasogea. Alipotusogelea akaendelea kwa kusema, sikiliza we Jasmine. Kwa hiyo ukiwa na danga jipya ndo unajifanya kama vile mimi unijui, si manake? Nani anaongea hivyo? Ni Mr. K. Si tukasimama mimi na G. G alinishika mkono. Ila G ni kweli alikuwa anatetemeka kwa hasira.
G akageuka akamwambia, wewe mzee, hebu naomba tuheshimiane. Sasa G anamwambia hivyo yule mzee linacheka afu linasema, sikiliza we kijana, mimi nakuokoa, huyo mwanamke ni malaya, ni kahaba tu wa mjini. Tuulize sisi wazee wa mji ndo tunajua. Sasa kama ulikuwa haunijui kijana, ndo nikwambie ukweli. Eti Jasmini, wewe mimi hunijui? Au wewe sio Jasmini, mko mapacha. We Jasmini wesi unajiuza wewe kahaba tu. Hapo huyu Mr. K ndo anaendelea kunipondea mbele ya G. Na huyu mzee alivyokuwa hana aibu akaendelea kusema kwamba sikiliza kijana, huyu mwanamke huyu kahaba mimi nilimpa maisha. Nilimpa nyumba, nilimpa gari. Alikuwa anachezea pesa. Alikuwa anapendeza huyu binti. Lakini unajua nini alichonifanyia? Na ndo maana kijana staki ya kukuta yaliyonikuta mimi kwa huyu binti. Huyu binti anajiuza tu, dada wa mjini huyu. Huyu binti mimi nilimpa maisha, lakini mwisho wa siku nilimkuta ndani kwangu nilikompangia alikuwa ameleta mwanaume dogo dogo. Sikiliza kijana, huyu mwanamke ni malaya. Sawa? Nilimkuta anajiuza barabarani. Sijui unanielewa? Kijana, huyu sio mwanamke huyu. Hili ni gumegume. Gumegume lililowashindwa mitume. Kwa hiyo usidanganyike na uzuri wake wa nje. Sawa? Hili ni kopo tu, halina kitu hili. Ah, mkuu wangu. Nye huyu mzee mbona mimi ananiharibia hivyo? Yaani kwanza niliona aibu mbele ya Gian, niliona aibu. Unajua kuna namna maneno yanatamkwa unatamani kama vile ndo ardhi ipasuke uingie ujifiche. Aibu gani mimi inanikuta? Hivi ni kweli mimi G atanivumilia hata kama kweli ndio alishakubali aliana yote, lakini anapoona mimi mwanamke wake nadhalilishwa hivi mbele yake, kweli kuna mwanaume anaweza akavumilia? Kwa maana hiyo Gia atakuwa nadhalilishwa tu kwa sababu yangu mimi. Yaani nilikuwa nawaza vitu vingi. Hapo nilijikuta maisha yangu yanayajutia. Light kama maisha yangu ningekuwa na uwezo wa kuyaona mbele atakavyokuja kuwa, wallahi mimi siwafichi, nisingezivaa hizi fedha ambazo mimi saizi zinanikuta. Sasa huyu mpenzi wangu G ilibidi aniachie mkono. Aliponiachia mkono, nyie G ana hasira nyinyi. Nakwambia G aliponiachia ule mkono, pa! Akamfuata yule mzee, akampiga ngumi. Ngumi nzito ya uso, pa! Pale pale lile Mr. K lile lizee lile likapepesuka, afu lina mwili hivi lina kitambi, likapepesuka chini. Yaani unaweza kusema kwamba fuko la chumvi. Yaani lilianguka chini kama gunia. Wa! Kama gandamwika vile. Mr. K pale anajitutumua na ule mtambi wake, yuko pale chini anajitutumua, anataka kunyanyuka. Akasema, kijana, unanijua mimi nani? Unanifanyia vurugu, unanijua mimi nani? Kijana, mimi nakuokoa, huyo sio mwanamke we kijana. We kijana unanidhalilisha, mimi nitakupoteza ujue. Mimi ndo mzee wa hili jiji. Sasa hapo huyu Mr. K, huyu mzee huyu akawa anajinadi, anajitapa. Lakini G akamwambia, sikiliza wewe mzee. We ni mzee mzima ovyo. Hebu naomba heshima kwa mwanamke wangu. Na heshima ichukue mkondo wake. Kama wewe unamjua huyo ambaye wewe unamjua, basi sio huyu ambaye unamuongelea sasa hivi. Sio huyu mke wangu wa sasa. Huyu ni mke wangu mimi. Kwa mzee nakuomba uwe na heshima. Ukiniheshimu na mimi pia nitakuheshimu. Jia ni mara baada ya kumwambia vile yule mzee akanigeukia mimi, akaniambia hivi, Jasmine, ingia kwenye gari baby. Mimi hapo sasa ndo kwa mashauzi mbicho huo. Baby si ndo tayari kashanitetea na baby ndo anaonekana mimi kwangu nimemweka hapa, baby ndo wa kwangu, ndo wa kwangu. Basi hapo mibicho hilo nakwambia kati kiti maji. Kichwa mpaka linataka kupasuka, misifa kama yote imenijaa. Hakuna kitu kizuri nyie kwenye vitu kama hivi vya kutiana aibu, alafu bebi wako akawa yuko upande wako akakuokoa. Hey, kuna ile feeling fulani kama vile ambavyo Ankojay kae wiki nzima hajaleta simulizi, alafu uone pa Jasmine hii hapa imekuja. Kuna kale ka feeling nakapata hakaelezeki.
Jamani, ni G ni mwanaume kati ya wanaume. Nilimkata yule jicho yule Mr. K, alafu nikamsonya msonyo mrefu, alafu nikasema ovyo zee zima. Hapo nikaingia zangu kwenye gari. Hapo ndo nazidi kumpenda huyu G nyie. Hey, niwaambie kitu kimoja wanaume, hakuna kitu kizuri ukawa upande wa mwanamke wako, ukawa upande wa bibi wako nyie. Yaani pale ndo mnapotukosha. G naye pale akaingia kwenye gari akawasha, hao tukaondoka. Njia nzima, cha ajabu ni kwamba G hakuongea kitu na mimi. G alikuwa amekasirika mno. Nyie mimi ilifika siji mpaka niliogopa sasa. Nikaona nyie huyu si ataniacha huyu sasa. Mbona haongei kitu? Mbona hasemi kitu? Na mimi jinsi nilivyotembea na wanaume wengi, uwi mpaka aibu. Atanitetea kwa wanaume wangapi? Nyie hao safari mpaka kwake. G akapaki pale gari, tukaingia chumbani. Mi kwanza tulipoingia tu chumbani, cha kwanza mimi nilipiga magoti. Nikamwambia Gian, nakuomba unisamee mpenzi wangu. Nakuomba unisamee kwa aibu ambayo nimekutia leo. Nyinyi imagine namuomba mme wangu msamaha, mme wangu teja mpaka nimejimilikisha kaa ndoa. Haya, wakati mimi namuomba huyu mpenzi wangu G msamaha, yeye akaniambia simama mke wangu. Wala hata huna sababu ya kuniomba msamaha. Hilo ile mzee amenikera sana sana tu. Nikamwambia asante baba, lakini mimi hata yeye sikumsaliti, ni Dazu ndo alonichezea mchezo. Hapo namsimulia hayo G. Kwa hiyo G ikabidi nimsimulie jinsi ilivyokuwa. Asija kaona kama mimi labda ndo nilikuwa sifadhiriki. Kwa sababu naye ananifadhili, mwisho wa siku asija kaona namfadhili huyu, mwisho wa siku anaenda atadinywa na mwanaume mwingine. Kwa hiyo akanisikiliza, akanisikiliza, nilipomaliza pale kumsimulia, G akaniambia, Jasmine mpenzi wangu, huna haja ya kuniambia yote hayo. Hayo yalishapita na nakuomba uachane nayo. Nyie, aliponiambia mimi nikanyanyuka, tukaingia kitandani tukakumbatiana. G akaniambia nisikilize. Nakupenda sana Jasmine. Sijapenda yule mzee alivyokukumbushia vitu ambavyo unataka kuvisahau kwenye maisha yako. Nyie G, yani nyie G, yani G, yani jamani. Hapo ananiambia hivyo mimi jamani ndo, yani basi ndo, yani sijui niwaambiaje. Pale pale na vichozi vya furaha vikanitoka, nikajifanya nalia na deka, nikabembelezwa, basi tukalala. Sasa ndugu yangu, na wewe jichanganye siku ujifanye ndo kama unalia unataka ubembelezwe. Wanaume wengine hawabembelezi ndugu yangu. Hey, unalia hapo mwenzio ndo kwanza anakucheka, ananyanyuka anaondoka. Ndo yale yale. Mwisho wa siku unaanza kutafuta simulizi za Anko J huko YouTube uzisikilize zikuliwaze ubembeleze. Kuna wanaume wengine jamani wakaksi wakauzu kaa dagaa, hawajui kubembeleza, hawajui kupetipeti. Wakati muda mwingine sio watoto wa kike tunataka kupetipetiwa, lakini wao hawajali hilo. Li mwanaume liko busy kutafuta hela. Halina hata haja ya kubembeleza, yani mtu kudeka hivi udeke kwa halina huo muda. Ya nini mie? Wewe si unajifanya unajua kutafuta sana hela, katafute. Mimi nashinda YouTube na Anko J wangu simulizi ananiliwaza ananibembeleza. Basi bwana, kwa mimi na Gia ni mapenzi ndio yakawa moto moto. Nilipewa penzi moto mboko, mboko mboko tena. Nilipewa penzi moto mboko, mboto, jamani, nitatukana mie. Yaani nilipewa penzi moto moto, Nilipewa penzi moto moto mpaka nikajiona mimi ndo, yani ndo mimi yani. Ikapita miezi kama 6. Tupo katika mahusiano mimi na Gian. Tunapendana vibaya mno. Na hapo pia nilikuwa naendelea kushinda kule supermarket dukani kwa Gian. Na siku zilivyozidi kwenda, hali yangu ilianza kubadilika. Nikawa sijielewi. Asubuhi kwanza nilikuwa nachoka choka. Nikisikia harufu kama ya samaki nilikuwa najisikia kichefuchefu. Hamu ya kula ilikuwa inanipotea. Kwa hiyo nikawa napenda tu chips. Na kusinzia ndo usiseme. Nikikaa sehemu na upige usingizi, yani hapo hapo napiga usingizi. Yani uvivu ulikuwa kama wote. Mary akaniambia, wifi, mbona kama vile una homa homa? Maana unanyong'onyea sana siku hizi, hata unapokuwa dukani unapauka kweli kweli. Wifi yangu vipi, kwema? Ama kaka yangu Gian hakutunzi vizuri? Nikamwambia bwana hapana. Ni kutunzwa natunzwa, lakini nahisi kama malaria, maana nachoka kweli kweli viungo na hata chakula kipandi. Hapo Mary akaniambia, basi ujue usisubiri kuzidiwa, nenda hospitalini. Nikasema sawa, nitaenda. Nilimjibu hivyo Dameri kumfurahisha tu, lakini mimi ni muoga hospitalini jamani, wala hata sikuenda wala nini, yani sikuwa na huo muda. Siku zikaenda nikawa napata hamu ya ice cream pale pale supermarket zilikuwepo. Mie tena ndo Mrs. Boss, nikawa na zila kweli kweli yani. Hata kama nikiwa na bibi wangu hapa Kiani lazima Ni chips kuku au mishkaki na ice cream. Yaani ndo vitu ambavyo vilikuwa vinapanda, vitu vyenye utamu utamu. Sasa siku moja bana, Gian alikuja pale kwangu. Akaona mavyakula yapo vile vile kama tulivyokuwa tumenunua. Ilibidi aniulize, akaniambia baby una matatizo gani? Mbona huli siku hizi? Hadi vitu vinaharibika ndani. Kwa nini unakuwa hivyo? Gian anazungumza hivyo akaenda kufungua kwenye friji sasa. Kulikuwa kuna samaki pia. Ile harufu ya samaki tu alivyofungua tu ile friji, nikaanza kusikia kichefuchefu. Ilibidi niende washing room kwenda kucheua. Nilicheua mno. Hapo ndipo Gian akaja kunishuhudia pale. Gian kwanza akaguna. Akasema, Alivyoguna mara akachukua simu yake akampigia Mary, akamwambia bwana sikiliza, wifi yako alikwambia kama anaumwa. Mary akasema alisema anahisi homa homa. Nikamwambia akapime, lakini hakwenda, nahisi maana sijaona anakunywa dawa zozote. Hapo Gian akamjibu dada yake Mary akamwambia okay sawa, hakwenda maana hapa mimi nimefungua friji, amesikia tu harufu ya samaki, ameanza kucheua. Mary sasa sielewi ni nini shida. Sasa wakati Gian anaongea na dada yake Mary, Mary sasa alivyokuwa mpana, alivyokuwa mbea, Mary akaanza kucheka. Gian akamwambia vipi, mbona unacheka sasa sister? Ah, kaka G, habari njema hiyo. Habari njema hiyo brother, mpeleke hospitalini huyo wifi akapimwe mkojo tu, utapewa majibu yako. Hapo G akasema okay sawa. Basi kweli Gian akaniambia twende hospitalini. Akaniambia baby, nakuomba ujiandae twende hospitalini. Mimi sikubisha, ndo boss tena akasema. Kwa mimi nikajiandaa tukaenda hospitalini kwa rafiki yake huko, nikachukua vipimo, kuletewa pale majibu. Daktari akamwambia bwana, hongera sana mshikaji wangu, shemeji huyo haumwi, ila shemeji huyu ni nini? Ni mjamzito ana kibendi. Ji alipopewa hizo taarifa akawa anacheka. Akamuuliza yule rafiki yake, bwana dokta kweli? Dokta akasema ndio, shemeji mjamzito. Kitu kimejibu bwana, ndugu yangu hongera. Nyie hapo Ji alinikumbatia, kwanza alinipiga mabusu akaniambia asante sana bebe. Asante kwa kunibebea damu yangu. Sasa mimi hapo kwanza nilikuwa hata siamini, kwanza hata sielewelewi maisha ya mimba tena yapoje, yani hata sielewi. Basi ndio dokta akasema tupime ultrasound tujue taarifa zote. Lakini pia ili kama kuna muda umeenda sana inatakiwa aanze clinic. Na kweli tukapima pale, ujauzito ulionyesha una wiki 6, maana ni kama miezi, ni kama mwezi mmoja na wiki zake. Ya. Na wiki kama 2 hivi, wiki 2 3. Kwa nikapewa pale dawa ya malaria, nikapewa pale folic, tukapimwa tena ukimwi, majibu yalikuwa ni mazuri. Mungu kweli nyinyi wa ajabu. Kudanga kote nikawa sina ukimwi. Kwa tulimaliza pale tukaondoka. Haimaanishi kwamba ndugu yangu ndo udange, ukimwi upo, lazima ulijue hilo na uliweke akilini. Basi tukaondoka pale, tukaenda kwa G. G akaniambia naomba kuanzia sasa hivi Jasmine, naomba ukae hapa kwangu, niwe na kuangalia kwa ukaribu. Sitaki tena uishi kule peke yako, maana nilitaka tukifunga tu ndoa ndo tuanze kukaa wote, lakini sasa hivi unahitaji uangalizi wa karibu. Sijui umenielewa mama K wangu. Sasa Gian aliponiambia hivyo mimi naanzaje kukataa kwa mfano? Basi nikakubali, nikaambiwa utakaa tu. Majaliwa ndo atafanya kila kitu. Gian akaniambia hivyo kwamba mimi na Majaliwa ndo tutakulea wewe, kwa hiyo humu ndani unafanya unakaa. Wewe sema tu nini ambacho nakitaka baby. Sawa? Nikasema sawa. Na kazini pia sihitaji uende tena. Kaa tu mke wangu, usijichoshe. Nikamwambia baby, mimba sio ugonjwa bana. Kazini mimi napenda na nimeshazoea, nitajisikia vibaya kutokwenda, acha tu niwe naende, lakini kama hali ikiwa ya utofauti nitakuwa narudi nyumbani. Hapo Gian akaniambia okay sawa. Okay, sema sasa unapenda nini? Nikamwambia mimi nataka chips kuku kavu au mishikaki na chili nyingi na kachumbali pia na ice cream ya ukwaju. Okay sawa. Nyie ni chakula nikapikiwa, hizo ice cream nikaagiziwa nikala. Nilikaa kama wiki hivi. Nikamwambia bwana mimi nataka nianze kwenda kazini. Hapo Gian akaniambia subiri basi kwanza, subiri wiki nyingine ipite. Nikamwambia okay sawa. Kwa maisha yalikuwa ni mazuri mno mimi na Gian. Nilikuwa nadekezwa jamani. Yaani mimi Jasmine nitake nini? Hizi kufanywa massage za viuno sijui nani nafanywa sana na bibi wangu. Japo nilikuwa na mimi nafanya vikazi vikazi, napika pia nini, nawapikia na usafi pia kufua, ila Gian alikuwa hapendi mimi nijishughulishe. Yule houseboy Majaliwa alinipenda sana, maana niliishi naye kama ndugu. Siku moja bana nikiwa zangu niko nyumbani, Gian akarudi kutoka kazini. Alikuwa ameambatana na mtu mwingine, alikuwa anaendesha gari nyingine mpya. Nilishangaa.
Kwa pale zikawa zimeingia gari mbili. Jia akaniambia, baby, hii gari nilikuagizia na ilikuwa inafika wiki hii, si unaona bado mpya. Nyie mjue kwanza sikuamini. Kwanza nilifurahi sana. Yaani mimi huyo gari jamani. Ui, nyie raha hizi jamani. He. Japokuwa ndiyo haikuwa gari nzuri kama ile ya Uncle J Masimulizi, maana yule kaka nyie ana gari nzuri, ila jamani na mie kwangu ilikuwa nzuri kiasi chake. Lakini sasa leseni sikuwa nayo, maana mimi nilikuwa nimenyang'anywa na Mr. K. Ui. Akasema atanitafutia pia hiyo masuala ya leseni. Kwa sababu ana rafiki anahusika na hayo mambo. Nikasema sawa baby. Na kweli mara baada ya siku 3 kupita nikapata zangu leseni, nikaanza kwenda ofisini, najiendesha sasa mwenyewe, natembelea mwenyewe, natembelea, yani wanasema unatembelea makalio jamani. Jasmine, mimi sina habari mtoto wa kike. Ndugu yangu kupendwa raha. Wewe ndugu yangu, mara mwisho umehongwa nini? Vocha ya buku au ya buku jero? Hey, pole ndugu yangu. Baada ya kufikisha miezi 3 nikaanza clinic. Tulienda na ji wangu, na baada ya kutoka pale akaniambia, baby, mimi niliwahi kuweka ahadi ya kutokuzaa nje ya ndoa. Hivyo nafikiria kufunga ndoa na wewe kama tu utakubali. He! Giana anataka kunioa? Nyie, mi kweli niingia kwenye ndoa nitatulia kweli mie? Kwanza mjue sikuamini kabisa. Jasmine, mimi ndoa? Mie? Mie malaya mie niolewe? Nikamwambia wewe ji, wewe ji bwana, hebu acha masiara bwana bwana. Ji, ndoa sio jambo la utani. Hivi una uhakika kabisa unataka unioe mimi? Ndio, ni wewe kabisa nataka kukuoa, uwe mke wangu wa ndoa. He? We Gian, ukikutana na aibu kama ile siku ya yule mzee. Gian, mimi nilikuwa kahaba ujue. Sifai kuwa mke wa mtu baby. Jasmine, sipendi hayo maneno unayozungumza. Nikwambie mara ngapi lakini? Ukirudia tena kutamka hayo maneno tutagombana. Basi baba samahani. Kwa hiyo unasemaje sasa, unitaki au vipi? Nisikilize Gian. Mimi sina wazazi sasa. Wala pa kukupeleka kama kwetu, yani hivyo. Nadhani unajua. Mimi nitakuoa maana hata mimi pia sina wazazi, ila marafiki na ndugu zangu baadhi wapo. Lakini Gian, mimi sina hata marafiki. Usijali, wifi yako atakufanya kila kitu. Send off na kitchen party, sijui mavitu kama hayo, sijui mnafanya, sielewi. Maana kwanza ana watu wake. Kwa kuhusu hilo wala usijali. Sawa. Hapo nikamuitikia. Kesho yake ilikuwa ni Jumapili, tukaenda nyumbani kwa dada yake, yani wifi yangu Mary, tukamkuta yuko na mume wake na watoto wake. Mary alikuwa na watoto watatu na kale kadogo, tukaongea pale na G. G akamwambia nia yake, wakakubaliana na dada yake nini cha kufanya, na dada yake Mary akasema sawa. Mary akawaambia rafiki zake, maana aliunda group kabisa, wakapanga kitchen party, sijui masuala ya send off, na kweli walijitokeza watu kuchangia, na pia G aligharamia vitu vingi katika sherehe zote. Nikafanyiwa na nikapewa mpaka na zawadi. Sasa ikafika siku ya harusi, wajomba zao bwana walikuja. Nikafunga sijui harusi sijui ndoa kanisa la Roma. Na bado niliona kama vile ndoto. Jinsi Mungu alivyoninyanyua nyanyua. Kweli nyie, ya kale yakawa mapya. Mie jamani, mdangaji, nimeolewa ndoa tena na kijana mzuri Gian kabisa, afu mwenye pesa zake. Nyie mwacheni Mungu aitwe Mungu. Hasikuamini. Nikajiahidi mimi nitatulia na kumpenda sana mume wangu. Mnadhani niliweza? Acha tu. Maisha ya ndoa yakaanza hapo. Mimba inakuwa tu. Nikajifungua watoto mapacha, wote walikuwa ni wa kike. Nikala pale ufyele nyumbani kwangu, wifi alikuja kuniuguza mpaka nilipomaliza 40. Nikanenepa, misosi ya ufyele, jamani nilipendeza, sikwambie mtu, nilipendeza mno. Kwanza mume wangu alinipenda sana jamani. Niliishi kama malaika. Sasa siku moja nikiwa niko na gari yangu, nilienda Kariakoo kutafuta nguo na nikasema nitapitia na sokoni pia kununua vyakula vya ndani. Nilikuwa na dada wa kazi ambaye ni wifi alinitafutia, yani ambaye ni wifi ndo alinitafutia dada wa kazi. Kwa hiyo nikawa naye huko Kariakoo kwenye mizunguko. Hapo watoto nyumbani walibaki nyumbani na baba yao, maana aliwapenda sana wa mapacha wake. Yeye mara nyingi mume wangu Gian akiwa anabaki nyumbani huwa anabaki na watoto. Sasa huko tulikwenda kwenye matembezi, kwenye ile kupita pita madukani madukani, nyie nikakutana na mdada.
Huyu mdada mimi simkumbuki kwa haraka, maana alikuwa ameisha, amepauka mpaka amepauka tena, na alikuwa amevaa nguo zimechakaa. Mimi nikampita, lakini kufika mbele akaniita Jasmini. Mimi kwanza nikakausha. Akaita tena, jamani we Jasmini. Nikasema ngoja nigeuke kumwangalia huyu nani, nimwangalie vizuri. Hamadi. Sikuamini macho yangu. Yule dada aliyekuwa amenitia hasara, akaniliza na kunifanya nipoteze tumaini kabisa la maisha yangu, ndo huyu hapa yuko mbele yangu. Namuona, yani na hapo ilikuwa ni mara baada ya muda mrefu, na vile alivyokuwa amechoka sasa, alikuwa amepauka hatari. Inaonyesha kwanza maisha yalikuwa amemchapa sana kwa dadeki zake. Nikasema, he, we Jessica wewe. Akasema ndo mimi Jasmine, nimefurahi kukuona. Nikasema kweli umefurahi eh? Ila msichana wewe, siji kukusahau jamani. Ka? Yaani kwa ulichonifanyia Jessica wewe tena. Lo, vipi? Jamani za masiku. Hapo nilimuuliza Jessica huku nikimtuma dada wa kazi aweke vitu kwenye gari kwa sababu mimi sikutaka mdada wa kazi asikie. Dori ndo huyu dada wa kazi. Akaenda pale na mizigo. Jessica anashangaa shangaa tu, nikabaki namsikiliza, nikamwambia na kusikiliza unasemaje? Hapo Jessica akaanza kusema, oh, nisamee kwa yote rafiki yangu, nilikukosea sana my dear. Nikamwambia kwa yote yapi? Kwa yote yapi? Nyie, hapo nilimsanifu kwanza Jessica. Nimchore mpumbavu mmoja huyu. Akasema, oh, nilivyotoroka na hela zako na vitu sijui nini. Nikasema ila Jessica, sasa kwa nini ulifanya vile? Na ulijua kabisa mwenzako mimi sina maisha. Oh, mimi nilidanganywa na mwanaume nikamwamini, hatimaye naye kauza vitu vyote kanikimbia. Nye Jessica aliposema kwanza mpaka nilicheka kwanza. Alafu nikamwambia ehe, siku zote iko hivyo, muosha huoshwa shogangu. Na wewe ulioshwa kumbe. Pole sana. Na siku zote tambua malipo ni hapa hapa duniani. Oh kweli, yani sasa hivi nipo tu nashindwa kudanga maana hali yangu sio nzuri na umaumwa sana yani. Nikamwambia pole. Japo nakushauri acha hizo habari, mrudie Mungu tu Jessica. Tumeshamkosea sana Mungu jamani. Hebu mrudie Mungu akunusuru na hizi shida za dunia. Huko ambapo huko siko shogangu. Mwenzako mimi niliokoka kabisa, tena ni muda mrefu tu. We kweli, hongera dia, lakini sasa mimi nikiacha nitaishije mjini? Sina hata kazi, Nitalipaje mikodi kulangu na kujimudu, nitafanyaje mimi nikiacha hii kazi? Nikamwambia Mungu atakulea na yote yatatatulika. We muamini kwa roho na kweli, maana afya yako inaonekana tu kabisa hauko vizuri dia. Hebu badilika utoke huko mai wangu. Oh, we mwenzangu umeacha kabisa kwa hiyo hudangi kabisa. Nikamwambia zamani sana nishaacha. Tena namshukuru Mungu kwa yale ulionifanyia yale. Namshukuru Mungu maana ndo kama vile ulikuwa umefungua milango yangu ya baraka. Niliokoka nikamjua Mungu, nikapima afya, niko salama na sasa nimeolewa tena kwa ndoa na nina watoto mapacha. Mungu ni mwema. Hey jamani Jasmini, wewe umeolewa jamani, ila nakuona una maisha mazuri sasa hivi, umependeza sana, umenawili jamani. Mwenzangu mpaka una gari. Nikamwambia ni Mungu tu amenitendea. Ukiwa tayari uje kanisani kwetu utamuona Mungu nakwambia. Basi sawa, nitajitahidi. Nyie, japokuwa Jessica alinifanyia unyama, lakini nyie kuna ile roho ya kibinadamu, roho ya huruma, nilimwonea huruma. Nikampa namba za simu za mtumishi, nikamwambia karibu sana dia kwa Mungu. Kwa Mungu ni kuzuri. Oh, umenisamehe lakini Jasmine, nikamwambia kwa moyo wote shogangu. Nimekusamehe wewe, kuwa tuna amani. Asante sana maana nilikuwa nahitaji sana msamaha wako, nilikuwa sijui wapi nikupate. Nyie msikilizaji, ujue siku zote tukipatoga na baya huwa tunaumia na kunungunika, lakini tujue kuwa kuna mambo mengine yanakuja kama mabaya, kumbe yanakusudi tu tujifunze kumwamini Mungu. Nyie Jessica hapo alifurahi sana, akasema asante sana. Nikamwambia haya, mimi naenda. Sawa. Yaani unaongea na mtu unamwangalia hali yake inatilia huruma. Niliguswa na hali yake. Nilijibapasa kwenye pochi, nikatoa pale pesa, nikampa shilingi 50,000, nikamwambia sikiliza, hii itakusaidia. Ila nasisitiza, acha hiyo biashara dia. Kwa Mungu ni kuzuri sana kuliko huko shimoni uliko. Kuliko huko shimoni tulikokuwa. Sawa dia, nimekuelewa. Mimi hapo Jessica nikaachana naye, ana hata namba yangu sikumpa. Maana nilikuwa nimeshajifunza kutoka zamani. Yale alionikuta zamani, aka nikamalizia pale kununua mazagazaga nikarudi kwangu. Nilimkuta pale mme wangu Gian anacheza na watoto mpaka wamelala. Basi nikaandaa pale chakula tukala. Hapo tulikuwa tunaishi mimi, mme wangu, Dori pamoja na Majaliwa pia na mapacha wetu. Nashukuru Mungu maisha yaliendelea vizuri mno. Yule Jessica bwana alikuja kanisani. Akaongozwa pale sala ya toba, aliokoka kabisa. Japo mwenzangu yeye alikuwa ameathirika.
na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na pia alitoa ushuhuda wa matendo yake kanisani. Liliguswa sana. Muda huo hakuwa na pa kuishi. Alikuwa akilala vibarazani au guest na wateja. Mimi na wapendwa wachache tulimchangia, akapata hela, akapanga chumba na sebule, akanunua vyombo vichache, akaanza maisha huku akimtumikia Mungu. Na baada ya muda afya yake ilirudi, akaanza pia kuimba kwaya kanisani. Jamani, Mungu ni mwema sana. Ukimwona hivi huwezi kuamini kama ndio Jessica yule kahaba akiwa anaimba, anasifu na kuabudu. Nyie anacheza mno kwa raha zake. Jessica alipata kazi ya kuuza duka la mpendwa wetu mwenzetu mmoja hivi, na mie nami niliendelea maisha yangu na familia yangu vizuri. Siku moja bana nilikuwa niko zangu supermarket kazini kwangu. Mara nikamwona Dazu alikuwa anaingia. Mjua kwanza nilimtazama, naona alikuja pale kufanya shopping, maana alipokelewa na wahudumu wetu kufanya shopping. Mimi nilishtuka. Yaani daa nzima kwa nini aje kwetu? Na alinikuta mimi nilikuwa nawaelekeza wadada jinsi ya kupanga vitu vipya vilivyokuwa vimekuja. Sasa Dazu aliponiona akanisalimia, nikamjibu vizuri tu. Akanunua pale vitu akatoka, mimi nikawa zangu niko busy. Na baada ya siku kama tatu akarudi tena, akanikuta pale mimi niko counter napokea zangu hela. Kiukweli yule dada nilimuona kama vile shetani kabisa wa mguu mmoja. Akajifanya pale kununua tu vitu kwa bei rahisi na kisha akaniomba eti tuongee. Nikamwambia kwa sasa sina muda. Si unaona kuna wateja dadama? Biashara yetu jamani ilikuwa ni nzuri sana na muda mwingi wateja walikuwa wanafanya wanajaa dukani. Basi akasema kuna kitu nataka tuongee tafadhali. Nikamwambia sasa hivi siwezi, labda subiri muda wa lunch. Oh sawa. Hapo mimi nilikuwa peke yangu. Wifi yangu Mary alikuwa na emergency hivyo hakuwepo. Na akasema atakuja mchana. Ilipofika mchana wifi akarudi na nikamwambia mimi naenda nyumbani nikawaone watoto. Wifi akasema ah sawa. Mimi kweli nikatoka nikaingia garini, nikawasha gari yangu nikaondoka. Huku nyuma Dazu alikuja akamuulizia wifi Mary, akamuulizia eti dada mmoja hivi ni mfanyakazi wa hapa anaitwa Jasmine yupo. Sasa wifi yangu Mary akamwambia hey, yule sio mfanyakazi mbona hapa? Yule ndo mwenye supermarket. Hivyo yule ni bosi wetu. Nyie Dazu alipoambiwa hivyo akasema oh, nikajua ni mfanyakazi. Wifi akamwambia hapana, yule sio mfanyakazi. Jasmine yule hapa ndo bosi wetu hapa dukani. Dada Zu hapo akasema oh, mimi dada yake tulipotezana zamani, sasa kuna mtu kaniambia anafanya kazi hapa, unaweza kunipa namba yake? Hapo wifi yangu Mary akasema basi ngoja nimpigie kwanza yeye mwenyewe Jasmine ili atoe ruksa. Dazu akamwambia haina haja, maana nilikuja akasema tuonane mida ya lunch, sasa nimechelewa, nafikiri ameondoka. Sasa wifi yangu Mary kusikia hivyo akaona asinipigie, hivyo akampa namba yangu Dazu. Dazu akachukua namba yangu akaondoka. Muda huo huo Dazu akanipigia nikapokea. Akasema Jasmine mdogo wangu mbona umeondoka? Nikamwambia wewe nani? Oh, mi Zu, dada yako Zu. Jamani. Mjue nilinuna. Nikamwambia nimewahi watoto nyumbani. Ulikuwa unasemaje? Oh, hongera, kumbe una watoto. Nikamwambia eh. Kwa hiyo tunaonana, si ndio? Nikamwambia sidhani. Maana nina ratiba nyingine na mume wangu. Kwa hiyo unachokitaka kusema wewe sema tu katika simu na kusikiliza. Oh, sio hivyo Jasmine, mimi nilitaka niongee na wewe moja kwa moja. Nikamwambia bwana haitowezekana bwana we. Sasa wakati naongea na dada Zu, mume wangu akawa ameingia. Nikasema dada, naomba nimpokee mume wangu tafadhali. Alafu nikakata ile simu. Hapo nimefura kwa hasira kweli kweli. Kwanza nikampokea mume wangu maana alikuwa ameleta matunda, tukaingia chumbani. Hapo Gendo akaniambia, mke wangu, mbona kama vile hauko sawa? Nikamwambia kweli mume wangu siko poa. Nimekwazika sana. Nini shida? Hapo aliponiambia nini shida Gian, mimi nikamsimulia kuhusu Zu. Yaani mimi mwenzenu nilikuwa sina rafiki ila mume wangu ndio rafiki yangu mkuu. Nani kampatia namba yako? Nikasema sijui. Ngoja nimuulize wifi labda ndiye aliyempa. Na hapo kweli nikampigia wifi yangu Mary, ndo Mary akakiri. Basi mimi nikakata ile simu. Mume wangu akasema akipiga tena huyo Zu usipokee. Nikamwambia okay sawa mume wangu. Baada ya muda akapiga sikupokea, akapiga tena sikupokea, akapiga tena. Mume wangu akapokea ile simu. Akaambia Zuhura, unataka nini? Mbona unasumbua, unamsumbua sana mke wangu? Kwani unamdai? Ah, hapana shemeji, mimi nilitaka kumwomba msamaha kwa mambo nilomfanyia. Okay, amekusamea tayari, usimpige tena simu. Sipendi na hapendi pia simu zako. Oh, shemeji huyo zao langu huyo. Mimi nashangaa hataki kuongea na mimi. Sasa Zuu alipokuwa anaongea hayo, mume wangu akapaniki. Akamuuliza zao lako kivipi? Wewe umemzaa huyo? Hapana, mimi sijamzaa, mimi ndo nilimweka mjini. Au hajakusimulia kuhusu mimi? Wewe ulimweka mjini au yeye ndo alikuwa anakuweka wewe mjini kwa ushenzi uliokuwa unamfundisha? Kwa ushenzi uliokuwa unamfanyia, alafu anakulipa wewe. Kumuuza yeye anaumia yeye, alafu wewe unakaa tu unapata hela. Au unamkodia kijana amfanyie ushenzi, ukampiga na picha kumdhalilisha, ndo kumweka mtu mjini?
Hebu acha ujinga wewe mwanamke. Unajua mimi ni nani? Na ukiendelea kumgasigasi mke wangu nitakupeleka polisi na nitakufunga ukafie jela. Mshenzi mmoja wewe. Unafikiri sijui mambo yako? Najua hadi unapoishi na kila kitu kukuhusu wewe. Mimi najua uchafu wako wote uliomfundisha Jasmine. Najua na unazidi kuuza watoto wadogo. Yote hayo najua. Sasa unavoenda mikoani kuchukua watoto wa watu wadogo wadogo unawauza, najua kwa nitakupoteza mjini hapa. Sasa kwa taarifa yako, sasa hivi Jasmine ameolewa. Tena kwa ndoa kabisa ya kanisani. Kaa mbali na mke wangu, shetani mmoja wewe. Umemnyanyasa Jasmine kipindi hiko hakuwa na mtetezi. Sababu alikuwa ni yatima. Sasa hivi ana mume wake na ninamlinda. Sasa nije nisikie umesogea pale ofisini kwa mke wangu wala kumpigia simu. Mshenzi wewe uliyekosa soko. Hapo Gian akakata ile simu, lakini alikuwa anahema kwa hasira. Nyie nikamkumbatia mume wangu. Nilipomkumbatia akaniambia, mke wangu, nipo na wewe na usijali. Tutakumbatiana na kupeana raha zetu. Hapo jamani, tena mimi nilijitutumua nikamkatikia kwa utundu wote, asikwambie mtu. Hey. Basi bwana, siku zikapita. Siku moja usiku tumelala, iliingia message na vile siwekagi silent, sina cha kuficha, ikalia mlio kasikika. Mume wangu akaamka akachukua ile simu kwa akawa anasema, nani wewe anakutumia message usiku huu mke wangu? Nikamwambia hata sijui, fungua tuone. Kweli akafungua ule ujumbe. Nye, ule ujumbe alipofungua tukaanza kusoma. Ule ujumbe ulikuwa umeandikwa hivi: Jasmine mpenzi wangu, nimeshindwa kulala na waza sana kei yako ilivyokuwa tamu. Nakupenda sana. Nakumbuka jana ulivyonipa penzi tamu, ukaniamini, ukanipa hadi mkia. Nakupenda sana wewe mwanamke, nasubiri umbwage huyo boya wako kama tulivyokuwa tumeongea jana, ili tuje tuishi mimi na wewe kipenzi changu. Mimi ni mpenzi wako unipendaye, Eddie. Jamani, hiyo ndo message ilikuwa imetumwa, alafu hiyo message tukawa tumeisoma mimi na mume wangu Gian. Jamani, mume wangu alinyanyuka pale kitandani, kwanza alitupa simu chini, ile simu pale pale kapaka, paka, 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 simu pasu pasu. Nyie, movie ndo kama vile inaanza, nawaambieni. Mnataka kujua nini kilichoendelea? Usikose sehemu ya 4 inayofuata ya hii simulizi. Haya, msikilizaji, mambo yameanza kuwa ni mazito. Bado tukutane katika sehemu inayofuata. Mimi naitwa Uncle James. Imetayarishwa na kuandaliwa na Lisa Mwala. Asante na kwaheri.